Tumemsikia Waziri Bashe juzi akizungumza, naomba Tabora igawanywe iwe mkoa mpya. Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu, nikwambie bungeni mimi nilimuuliza Mheshimiwa Waziri bungeni, CCM oye, lini Morogoro mnaigawa? Waziri wa TAMISEMI akajibu mikoa mitatu katika nchi hii inastahili kugawanywa ni Tabora ya kwanza, ya pili Morogoro na ya tatu Tanga. Kama kaka yangu Bashe kamwambia rais, Mheshimiwa Rais kasema anaifanyia kazi. Wa pili si ndio sisi Morogoro? Tunaomba siku moja Mlimba iwe wilaya, Ulanga, Malinyi, Kilombero tuungane tuwe mkoa wa bonde la Kilombero. CCM oye! Na mashaka na hilo kwamba sisi ni miongoni mwa wabunge wa kwanza kabisa kuuliza maswali mengi bungeni. Nani anabisha jambo kama hilo? Kwa hiyo mimi na madiwani wangu tumeshirikiana kwa kiasi kikubwa sana. Tumefanya mengi ndugu wananchi wa Kilombero, na nyinyi ni mashahidi. Naomba kuwakumbusha mambo makubwa kwa uchache tuliofanya na anayoendelea kufanywa ambako tangu wilaya yetu iumbwe mwaka 1978 hatukuwahi kuyapata. Lakini kwa sababu binadamu tumeumbwa kwa usahaulifu, inawezekana wakati mwingine tunasahau. Miaka miwili iliyopita mitatu, kila mtaa nikipita mnasema umeme unafanyaje? Umeme unafanyaje? Sasa nawauliza leo mbele ya mgeni rasmi, umeme unakatika katika tena au ile tata? Semeni kwa sauti, umeme bado unakatika au katiki eh? Ni kwa sababu Mheshimiwa Rais alikuja hapa akatuletea bilioni 25 tukajenga kituo cha kupoozea umeme. Mnajua kiko wapi? Kibaoni, na Mheshimiwa Rais ameenda kukizindua. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Barabara za lami, barabara za lami ambazo kwa kweli mnakumbuka. Mimi nilikuwa mgombea wenu 2015, mnakumbuka mkumbuki? Mgombea urais alikuwa Dr. Magufuli, alikuja uwanja wa Tangani. Tumeteseka na barabara hii kwa mashimo. Siku Mheshimiwa Magufuli hayati, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, anakuja wakachonga barabara, mnakumbuka? Nikamwambia Mheshimiwa Magufuli hayati, wana kudanganya, wamechonga juzi. Siku zote tunateseka. Nilisema sikusema? Chuma kikajibuje? Ataleta mkandarasi na atajenga, si ndio? Tukateleza katika matokeo 2015. Mkandarasi alikuwa hapa tangu 2017. Na wauliza tangu 2020 mimi naingia kilomita moja ya lami ilikuwepo? Haikuwepo. Mpaka 2021 Dr. Samia ameapa kuwa rais, aliwaita wabunge Ikulu ya Dodoma, na mimi kama anavyojua ndugu zangu sifanyi makosa. Kiongozi akija akiwa wa moto moto ndio unanyoosha kidole. Na ukinyoosha kidole mbele ya rais ukishangaa kashika karatasi na kalamu ujue vitu vinaenda. Rais akiinuka akiacha karatasi mezani ni maelekezo. Leo nitawaambia yale nilosema pale Dodoma Chamwino ndio yote yametokea. Pesa zote za barabara hizi zikarudishwa, na wauliza leo kilomita 67 zimekamilika hazijakamilika? Mnateleza kwa bajaji ya mtelezi?